Wa kikosi cha usalama kuweka mikakati mikali katika vita dhidi ya pombe haramu iliyoongezeka katika maeneo mbalimbali. Wakizungumza katika eneo bunge la Maragua wakati wa mpango wa kuwawezesha wananchi, wamesema kuwa ongezeko la pombe haramu limewaathiri sana vijana na kuharibu familia. Mwandishi wetu Robert Gakure anaarifu zaidi.
Kufuatia ongezeko la uuzwaji wa pombe haramu katika kaunti ya Murang'a, viongozi wameomba waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuingilia kati na kuhakikisha maafisa wa usalama wamewasaka watengenezaji na wauzaji, hususan eneo bunge la Maragua ambako biashara hii imeenea.
Tumeendelea kufanya mikutano na wenzetu wa upande ule wa Ukambani, ndio tuweze kuona kwamba hiyo hali ya pombe haramu na madawa ya kulevya tumeweza kukabiliana nayo inavyostahili.
Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Murang'a Betty Maina na mbunge wa Maragua Mary Wamaua wameitaka serikali kufanya operesheni ili kukomesha biashara ya pombe haramu.
If they want to conduct a serious crackdown, they have all the energy, the time, the framework, the equipment and the manpower. Mnanielewa? Waziri akisema atapambana na pombe haramu, atapambana nayo.
Tuulize our governor Irungu Kang'ata. Hii maneno ya kusema kila club mpatiwe barua, angalau Sub-County Licensing Committee inapewa jukumu yake.
Wakizungumza wakati wa tukio la kuwawezesha wananchi katika eneo la Maragua, wamesema kuwa pombe haramu inatoka katika baadhi ya maeneo ya eneo bunge hilo na eneo jirani la kaunti ya Machakos, huku akipendekeza ufufuzi wa mpango imara wa Nyumba Kumi ili kukabiliana na tatizo hili.
Bado tuko na pombe inatoka upande wa Majoice huko na huko ni Machakos County.
Sasa lazima tupambane na manufacturers wa illicit alcohol. Na hii maneno tumeongea mara mingi. Tuko na KRA, tuko na KEBS na tuko na ministry, tuko na askari na tuko na interior yote.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.